TPLB, nazungumzia bodi ya ligi, wamekubali kweli kumezwa na pressure hapa, kwa kweli mmeteleza. Na kiufupi hakukuwa na sababu ya kuahirishwa kwa huo mchezo wa dabi, sikuona sababu ya msingi hata kidogo. Ni wachezaji wangapi wapo kimataifa kwa timu zao? Maana yake bodi ulalamikaji wamedharau wachezaji waliopo kuwa hawasingeweza kucheza dabi. Yani kiufupi hakukuwa na sababu ya msingi ya kusogeza mechi mbele kwa sababu wachezaji wanne, yani unnecessary decision, ambako ukaangalia huwezi pata lile jibu kwamba kwa nini wamesogeza mbele mpaka Novemba 7. Mechi ya watani wa jadi, kalenda ya FIFA inaanza tarehe 9 Novemba 17 hadi 17 Novemba. Ina maana mechi ya Simba na Yanga itapishana siku mbili na Stars pamoja na Tunisia au tatu hivi, ambayo Stars itakuwa ugenini. Alafu tarehe 7 Novemba ni nadhani kutakuwa kuna jambo jingine. Na ukiangalia orodha ya wachezaji wa kimataifa ambayo imesababisha mechi ipelekwe mbele kwa upande wa Yanga, mabingwa wa kihistoria wenyewe, ni kwamba Lamine Moro hajaitwa, Farouk Shikalo hajaitwa, Mukoko Tonombe hajaitwa, Tuisila Kisinda hajaitwa, Carlinhos hajaitwa, Michael Sarpong hajaitwa, Yakub Sogne hajaitwa, ameitwa nadhani hata Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima naye hakuwemo kwenye hicho kikosi kilichoita Simba ambao ni mabingwa wa nchi wenyewe. Luis Miquissone ameitwa, Meddie Kagere ameitwa, Bernard Morrison hajaitwa, Pascal Sejiwawa hajaitwa, Joash Onyango ameitwa pamoja na Francis Nyambura Kahata ameitwa. Kwa hiyo wachezaji hao wanne, Rally Bwalya hajaitwa, Clatous Chama yeye aliitwa lakini akashindwa kuweza kuungana na timu kwa muda mwafaka, na timu yake pia kwa taarifa ni kwamba ilipata matokeo ya goli 1-0. Chris Mugalu pamoja na Gerson Fraga Vieira wote hawa hawajaitwa, na ndio idadi ya wachezaji wa kimataifa walionao. Wachezaji wa Kenya watacheza na Zambia tarehe 9 mwezi huu wa 10 huko huko Kenya. Maana yake wachezaji wa Kenya wana siku 8 kabla ya mechi ya watani wa jadi nyingine ya Harambee Stars mpaka mwezi wa 11. Je, wachezaji kutoka hapo Kenya kweli watashindwa kufika Dar es Salaam ndani ya siku 7? Luis Miquissone kwa mujibu wa taarifa kutoka Msumbiji, wao watakuwa Ureno kucheza na Guinea Bissau tarehe ya 8 na tarehe ya 13 dhidi ya Angola. Luis atakuwa na siku 4 za kufika nchini kuanzia tarehe 14 mpaka 18 akitokea Ureno. Je, uamuzi wa bodi ya ligi wewe unaochukuliaje? Kuna ulazima huo wa kuweza kufanya haya walio yafanya katika ratiba, na kwako binafsi umeyapokeaje?
Napenda kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kwa vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ambayo tumeyaendea kwa sababu mbalimbali. Unaweza ukaona tuna sababu za msingi tatu ambazo zimesababisha kuweza kufanya mabadiliko katika ratiba ambayo tuliweza kutoa na kuitangaza. Na mtakumbuka wakati tunatoa ratiba yetu ya ligi kuu msimu wa 2020 2021 tuliweka angalizo kwamba wakati tunaitangaza tulikuwa hatujapokea zile tarehe za CAF na tarehe za FIFA kwa mashindano yale ambayo wao wanayasimamia. Kwa hiyo unaweza ukaona tumepata rasmi hizo tarehe na tunalazimika sasa kufanya mabadiliko ya jumla katika ratiba yetu ambayo tuliitoa hapo awali. Kwa hiyo unaweza ukaona sababu tatu za msingi za kufanya mabadiliko ya ratiba ni kama ifuatavyo. Unaweza ukaona kuna hizo tarehe za FIFA na CAF. Unaweza ukaona tarehe 5 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10 2020 na tarehe 9 mpaka tarehe 17 mwezi wa 11 2020 tutakuwa na mashindano ya FIFA na CAF kwa timu za taifa. Kwa hiyo moja kwa moja yamepelekea kuweza kufanya mabadiliko ya ratiba ambayo tuliweza kuitoa pale awali. Na unaweza ukaona kwa tarehe hizo za mashindano hayo ya CAF na FIFA yanatupelekea sasa kufanya mabadiliko katika raundi ya 6 na ya 7, raundi ya 8 mechi 2 na raundi ya 9 mechi 1. Lakini pia unaweza ukaona raundi ya 10 na 11 itagusa mechi zote, raundi ya 12 itagusa mechi 2, lakini raundi ya 13 itagusa mechi 3 kwa maana ya michezo mitatu. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza ya msingi ambayo imepelekea kufanya mabadiliko ya ratiba hii ambayo tuliweza kushare na vyombo vya habari, vilabu na wadau wengine wa mpira wa miguu. Lakini sababu ya pili, unaweza ukaona kwenye ratiba yetu kuna muda, unaweza ukaona kuna mechi za saa 9 ya unaweza ukaona kuna mechi za saa 9 sasa tumezirudisha nyuma ili ziweze kuchezwa saa 10 ili wenzetu wenye haki za matangazo ziweze kuchezwa saa 8 ili wenzetu wenye haki za matangazo waweze kupata nafasi ya kuweza kuonyesha michezo yote kama ambavyo tulivyokubaliana. Unaweza ukaona msimu huu tangu umeanza tuko raundi ya 4, mzunguko wa 4 ambao una mechi 36. Unaweza ukaona wenzetu wenye haki za matangazo, wenzetu wa Azam TV wameweza kuonyesha michezo 35 ukiondoa mchezo mmoja ambao kwa sababu tu za kiufundi haukuweza kuonyeshwa. Kwa hiyo ili tuendelee kuwapa hiyo haki, ili tuendelee waweze kutimiza hilo jukumu lao la msingi. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa tunafanya mabadiliko ya ratiba kutoka zile kama ratiba inavyoonyesha mechi saa 9, sasa hizo mechi ambazo zilikuwa zinaonekana zinachezwa saa 9 sasa zitachezwa saa 8 na ni mechi kama azizidi mechi 5. Lakini unaweza ukaona kwamba katika hiki kipindi chote cha mizunguko hii minne kuna viwanja mbalimbali vimeweza kusimamishwa, kuna viwanja mbalimbali vimeweza kufungiwa. Unaweza ukaona kuna uwanja wa Gwambina Complex umefungiwa, uwanja wa Karume kule Mara, uwanja wa Ushirika, uwanja wa Jamhuri Morogoro na uwanja wa Mabatini pale Pwani. Kwa hiyo moja kwa moja imepelekea mabadiliko ya viwanja ambayo hilo nalo tumelizingatia. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hii ratiba mpya ambayo tutaitoa basi itakuwa imezingatia hayo mabadiliko kama ambavyo atavyokuwa yamejionyesha. Lakini pia bado tupo kwenye mazungumzo na wenzetu wa CECAFA na wenzetu wa CAF ili kuweza kupata tarehe halisi za mashindano yale ya CAF Champions League na mashindano yale ya CAF Confederation Cup, ambapo kwa Tanzania tuna Simba Sports Club ambayo watatuwakilisha katika CAF Champions League, lakini wenzetu wa Namungo watatuwakilisha katika CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hatujapata tarehe halisi za michezo yao ile ya awali ambayo watacheza kama wawakilishi wetu Tanzania. Kwa hiyo tutakapoipata nayo tutaingiza kwenye ratiba zetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mashindano haya mawili yanaweza tena yakatupelekea kufanya mabadiliko kidogo katika michezo ya hii Champions League na hiyo michezo ya Confederation Cup ili tuweze kwenda sawa na ratiba yetu ya ligi ya Vodacom msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika raundi ambazo zitakuwa na mabadiliko kama nilivyozizungumza awali, labda kwa kurudia tu kwa faida ya wanaonisikiliza na faida ya waandishi wa habari kwa maana ya msisitizo, tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 6 na ya 7 kwa maana michezo yote tutakuwa nayo mabadiliko, lakini pia tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 8 ambayo itakuwa imegusa michezo miwili, lakini tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 9 ambayo itakuwa imegusa mchezo mmoja, lakini tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 10 na 11 ambayo itakuwa imegusa michezo yote, hususan kwa tarehe hii ya michezo kwa kalenda ile ya FIFA ya tarehe 9 mpaka tarehe 17 Novemba 2020 ambayo itapelekea sasa kugusa michezo ya raundi ya 10 na 11 yote, lakini raundi ya 12 itaathiri michezo miwili, lakini raundi ya 13 itaathiri michezo mitatu. Mchezo wa Simba na Yanga utabaki pale pale kwa maana tarehe 18 mwezi wa 10 wenyewe umeweza kubahatika kutokuguswa na haya mabadiliko. Kwa hiyo nitangaze rasmi kwamba mchezo wetu wa Simba na Yanga utaendelea kubaki pale pale tarehe 18 mwezi wa 10 2020, na mchezo huu utachezwa saa 11 jioni, timu mwenyeji akiwa ni Yanga African Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasilisha haya mabadiliko ambayo nimeyatangaza rasmi, na baada ya press hii basi watu wangu wa ligi wataweza kutoa sasa ratiba kamili yenye mabadiliko kwa vyombo vya habari, kwa vilabu, Na wadau wengine wa mpira wa miguu ambao wamekuwa sehemu ya ligi zetu hizi ambazo tunazisimamia. Asanteni sana na shukrani kwa usikivu wenu.